Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam limetoa eneo la ukubwa wa ekali 40 kwa masista wa Maria kutoka Uphilipino ili kuweka mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 14 unaohusiana na kutoa elimu ya sekondari na ufundi bila malipo kwa wasichana wa Kitanzania wanaotoka kwenye familia zisizokuwa na uwezo. Hayo yamebainishwa Oktoba 22 na padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Maximilian Wambura muda mfupi baada ya askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Kardinali Pengo kuweka jiwe la msingi katika eneo la mradi huo kwenye kijiji cha Makurunge wilayani Kisarawe mkoani Pwani.
Na katika parokia yetu, lakini pia jimbo na kwa namna pekee katika nchi yetu ya Tanzania, tumepata bahati kubwa sana ya kupata mradi mkubwa sana wa kusaidia wasichana katika masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita na baadaye katika masomo ya chuo. Mradi huu umetoka kwa shirika la Masista wa Maria kutoka huko Philippines, ambao asili yao ilikuwa Korea, baadaye wakahamia Philippines. Na shirika hili lina wafadhili wakubwa sana kutoka nchi mbalimbali, mfano Ujerumani, Ufaransa, Marekani, Belgium. Na katika ufadhili wanaowapatia ni kuona wanafanya jitihada za kusaidia na kuamua wasichana walio katika mazingira magumu ambao wanakosa kupata elimu. Kwa hivi sasa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam amewapokea na kuwakaribisha vizuri sana masista hawa, na pamoja na kuwakaribisha ameshawapatia eneo lenye ukubwa wa ekari 40 katika eneo la Makurunge Lelini katika tarafa ya Kiluvya, Kiluvya B.
Kwa upande wake, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Muhadhamu Kardinali Pengo amesema kuwa kwa asilimia kubwa ya jamii hapa nchini wamekuwa wakitoa kipaumbele cha elimu kwa watoto wa kiume kuliko wa kike, hali ambayo imekuwa ikisababisha kujikuta wanaishi kwenye mazingira magumu hasa wanapofikia umri wa kuolewa. Naye Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Ave Maria Semakafu amesema kuwa mradi huo umekuja muda mwafaka, hususan kipindi hiki ambacho serikali iko kwenye mchakato wa kuelekea uchumi wa viwanda.
Ongelea Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda bila ya kuwa na masomo ya ufundi, na kwa kuwa tulikuwa na injinia hapa, hesabu yake ni kwamba kwa kila injinia mmoja awe na machundo watano ambao ndio kwa Kiingereza ni technicians, alafu wawe na wale wa level ya chini 25. Lakini kwa mfumo wetu tumejikuta vyuo vyote vya ufundi tumevigeuza vyuo vikuu. Tuna mainjinia wasiokuwa na matechnician na wale wa chini ambao ndio 25. Yaani kila injinia mmoja anatakiwa awe na technician watano.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amewaomba wamiliki wa mradi huo kuangalia uwezekano wa kuwasaidia wakazi maeneo ya jirani na mradi huo juu ya huduma ya maji pindi wanapokuwa wamefanikiwa kuchimba visima.
Na kwa niaba ya serikali tuangalie jinsi gani tunaweza tukawasaidia wananchi wa Makurunge na wao wakapata maji. Maji yatakayochimbwa hapa basi na wananchi wetu hapa ambao wengi ni wakina mama wazee, hawa ndio wanashughulika na familia kwa kiasi kikubwa, wakaweze kupata nafuu. Nadhani hilo mtalipokea na tutaweza kushirikiana katika kulifanyia kazi.